Lakini unatakiwa unipende, na upendo huu uonyeshe. Inaposoma andiko tusome kwenye ya kwako, ndio unipende, kunipenda kwenyewe jirani. Naomba izime. Alafu jirani, ombi lingine, tulia. Amekuelewa. Hebu mshangilie jirani yako leo. Amen. Nayo furaha leo, Mungu amenipa neema kusimama katika nyumba hii kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba nisome kile kitabu cha Warumi kama ilivyoandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo kwenye ile Warumi ile sura ya 13 na mstari wa 11. Warumi ile sura ya 13 na mstari wa 11. Naam, nikijua wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi umekwisha kuwadia, kwa maana saa ya wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Narudia tena, naam, tukijua ya kwamba mwambie mwenzako, tukijua ya kwamba, mwambie tena, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka, saa, mwambie tena saa, sio siku, ni saa, sio kipindi, ni saa, sio jana, ni saa, sio kesho, ni saa. Na saa yenyewe ni ya kuamka katika usingizi. Mwambie mwenzako, saa ya kuamka imefika kwenye usingizi. Saa ya kuamka imefika. Kawaida kuna wakati wa kulala, si ndio? Ikifikaga jioni, kishamaliza shughuli zako, ukirudi nyumbani, kishamaliza kujiandaa, huwa unaenda kulala, si ndio? Nini kinachokuamsha? Nini kinachokuamsha? Pakikucha, si ndio? Majeshi, majeshi, pakishapambazuka ukajua hii sio saa ya kulala tena, hii ni saa kufanyaje? Sio usingizi umeisha. Ni usingizi unaishaje? Ni saa ya kuamka huwa inafika. Amen. Na leo naongea tena kuhusu saa. Hayo mwenzako, saa. Biblia imesema saa. Amen. Lakini Biblia inanishangaza, inawasema hivi: naam, tukijua wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi wetu imekwisha wadia, imekwisha kufika. Amen. Imekwisha kufanya nini? Kwa maana sasa wokovu wetu huu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Anasema tukijua ya kwamba saa imekwisha kufika, tuamke. Najiuliza ni kwa nini mtumishi wa Mungu aliandika haya maneno? Ni kwa nini aliweka ili andiko? Ukisoma huu mstari wa 11 huwezi kumwelewa sana ni kwa nini aliandika hivi. Lakini ukiendelea kidogo hapo mbele kusoma ule mstari wa 12, unaposoma ule mstari wa 12 ndio maana sasa unaanza kumwelewa mtumishi wa Bwana. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Anasema, nasema haya kwa sababu usiku umeendelea sana. Mwambie mwenzako, usiku umeendelea sana. Usiku gani hapa? Usiku wa umaskini umeendelea sana. Usiku gani hapa? Usiku wa kutokuolewa umeendelea sana. Usiku gani hapa? Usiku wa kukaa kwenye tabu, wa kukaa kwenye vifungo, wa kukaa kwenye mateso, wa kukaa kwenye shida, ya kukaa kwenye balaa, ya kukaa kwenye machozi umeendelea sana. Amen. Mwambie usiku umeendelea sana. Sasa usiku, kila mtu ana usiku wake. Naelewa mtumishi wa Bwana? Kila mtu ana nini? Ana usiku wake. Kuna mwingine huko hapa usiku wako ni njaa. Kuna mwingine huko hapa usiku wako ni kukosa kazi.
Kuna mwingine huko hapa, usiku wako ni kuishi maisha ya maumivu na mateso. Kuna mwingine huko hapa, usiku wako ni kumatatizo, ni shida, ni balaa, ni magomvi. Kila mtu na usiku wake. Amen. Mwambie jirani, jirani, kila mtu na usiku wake. Na leo unaamka kwenye usiku wako, unatoka kwenye giza lako, unatoka kwenye mateso yako, kwenye dhiki yako, kwenye shida yako, kwa jina la Yesu. Somo langu leo ni saa ya kufunguliwa kwangu. Amen. Ni saa ya kufunguliwa kwangu. Nimesoma andiko ambalo limeandikwa na mtumishi wa Mungu, Mtume Paulo. Mtume ambaye aliandika vitabu vingi kwenye Biblia kuliko mitume wengine wote. Mtume huyu alipofika mahala kwenye kitabu cha Warumi au kwenye watu wa Warumi, alipokuwa anawaandikia waraka, alipofika kwenye ile sura ya 13 akawaandikia maneno ambayo leo yameuishwa. Mungu anaongea na wewe kupitia maneno yale yale aliongea na Warumi, anaongea na wewe wa Kibosho, anaongea na wewe wa Machame, anaongea na wewe unayekaa magereza au unayekaa mahala popote kwenye mkoa wa Kilimanjaro au kwenye mikoa yote ya Tanzania au unayekaa mahala popote duniani, anaongea na wewe. Ni saa ya kuamka. Amen. Mwambie jirani yako ni saa ya kufunguliwa tena. Nataka nikueleze kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kinachobadilisha maisha ya mwanadamu ni saa. Unaelewa eh? Ni saa. Bwana utoa huu mfano mara nyingi, maana mfano huu ulinichekesha. Mimi na babu yangu mzaa mama. Huyu babu mzaa mama mpaka leo yuko hai. Huu ni mwaka unaelekea sawa 102. Chombo cha Bwana kinadunda, kiko vizuri. Umeelewa eh? Yuko sawa. Babu huyu alipokuwa na miaka 90 nilimtembelea. Nilipomtembelea nikamwona anainuka, kwa sababu nilipomtembelea nilikuta analima shambani. Nikamwambia babu, unalima? Akaniambia nalima, mbona sina shida. Akaniambia beba jembe tu ndani. Nikachukua jembe tunatembea. Sasa napotembea hivi nikamuuliza babu, na miaka mingapi? Akaniambia sio mingi, michache tu, 90. 90. Nikamwambia babu, 90 ni mingi. Akaniambia sio mingi. Sasa kama tembea hivi, nikamuuliza babu, hivi ilikuwaje ukapiga moja? Akaniambia kulala na kuamka. Umeelewa eh? Akaniambia nililala, nikaamka, nikalala, nikaamka, siku moja nikakuona na wewe umekuwa mkubwa na una ndevu. Sasa nikamuuliza babu, hii miaka imeendaje? Akaniambia sio siri, ni kulala tu na kuamka. Hata wewe ukilala na kuamka, ipo siku utaambiwa na mimi. Kwa hiyo kile kitu kikaanza kunifundisha jambo. Amen. Mwanadamu anabadilika kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine kila saa inapopita kwenye maisha yake. Amen. Au kinachogeuza maisha ya mtu ni masaa. Kwa sababu masaa yanatengenezwa na sekunde. Sekunde ikipita inatengeneza dakika. Dakika ikipita inatengeneza saa. Saa ikipita inatengeneza siku. Siku ikipita inatengeneza wiki. Wiki ikipita inatengeneza mwezi. Mwezi ukipita unatengeneza mwaka. Umeelewa mtumishi wa Bwana? Kwa hiyo dakika unavyoiona dakika moja, unaweza kuona kama ni kitu kadogo. Lakini dakika kale ndiko kanazaa nini? Saa. Saa ile ikipita zikapita 24, na ndio siku imeisha. Amen. Ikapita tena siku ikapita 24 mara 7, naambiwa wiki hiyo. Ikapita tena wiki 4, unaambiwa mwezi huo. Ikipita miezi 12, unaambiwa mwaka huo. Unaambiwa umeongeza mwaka. Lakini ulianza kuongeza mwaka lini? Sekunde ilipoanza kutembea. Yaani sasa ilipoanza kulia hivi, sekunde ikafanya nini? Ikaanza kwenda. Lakini nikagundua ya kwamba yake. Amen. Kwa mfano sasa hivi hapa Kilimanjaro sio wakati wa kulima. Huu ni wakati ambapo wakulima wanajiandaa kuvuna. Hakuna mkulima sasa hivi ambaye anaenda shambani kulima.
Ni kwa nini majira ya kulima yalishapita? Si ndio? Yalikuwepo majira ya kulima. Kama kwenye majira yale ukulima, ina maana moja kwa moja ulipitwa. Sasa hivi wanaojiandaa kuvuna ni wale ambao waliyatumia yale majira ya kulima na kupanda na kupalilia. Walivyoyatumia yale majira yao vizuri, wanajua kabisa shambani kuna mavuno. Kuna mavuno kwa nini? Ni kwa sababu nilijua majira nikapanda, nilijua majira nikalima, nilijua majira nikaweka mbolea, nilijua majira ya kupalilia, na ndio maana na mazao mazuri. Amen. Lakini ukiwa ni mtu ambaye huwezi kuishi kuyajua majira, hauyafahamu majira, hauyaelewi majira, ina maana moja kwa moja hauwezi kuwa mkulima. Hauwezi kwenda. Au kasema mimi nawaacha wao wakivuna, mimi ndio naenda kulima. Utapata? Hupati. Kwa nini? Kila kitu kina majira yake. Sasa unapoona kila kitu kina majira yake, hata kwenye maisha ya mwanadamu, kila mtu ana majira yake. Na hapa ndipo mahala ambapo watu wengi wanafungiwa, ndipo mahala ambapo watu wengi wanakamatwa, ndipo mahala ambapo watu wengi wanatesekea, kwa sababu nakuta ya kwamba ule wakati wa mtu, yale majira ya mtu yamechezewa, au yale majira ya mtu yamevurugwa, au yale majira ya mtu hayaendi kama yanavyotakiwa kwenda. Kwa nini? Mwanadamu yuko hivi, hapendi mvua, hapendi jua. Au anapenda nini sasa? Au anapenda mvua? Anapenda jua? Anapenda baridi? Anapenda joto? Anapenda nini? Anapenda mvua inyeshe kidogo, jua liwake kidogo, baridi iwe ya wastani na joto liwe la wastani. Si ndio? Ikinyesha mvua mfululizo siku 3 ataongea. Likiwaka jua mfululizo siku 4 ataongea. Ikitimua upepo ataongea. Kwa nini? Anavitaka vyote hivi viende kwa majira. Yaani leo jua liwake, kesho inyeshe mvua kidogo, kesho kwenda kabaridi kidogo, kajoto kidogo, hapo ndipo maisha yake yanaenda vizuri. Amen. Na ndivyo hivyo hivyo hata kwenye maisha yako ya kila siku, ya kwamba natakiwa nifike mahala nipate kazi. Kuna wakati wa kufanya kazi. Nikifanya ile kazi ufike majira ya kulipwa. Nikilipwa ile fedha ifike majira ile fedha niiweke mahala ipige hatua fulani. Nikiwa kwenye hatua ile niingie kwenye hatua fulani. Sasa unakuta ya kwamba majira yako wewe yananasa au yamefungwa au yamekamatwa kwenye eneo fulani. Kwa hiyo unajikuta haifiki mahala mimi nitoke. Haifiki mahala nikasema angalau leo mambo yamekaa vizuri. Haufiki mahala ukasema angalau leo pametulia. Haufiki mahala ukasema angalau sasa hivi maisha yangu yameanza kwenda. Lakini wewe unapigana kila siku, wewe unang'ang'ana kila siku. Hakuna mahala unafika ukasema sasa pameanza kukaa vizuri. Hakuna mahala unaiangalia biashara yako unaanza kusema angalau sasa wateja wanaanza kuja. Wewe kila siku ni kulalamika. Kila siku ni ya mapambano. Kila siku ni ya vita. Ni ya vita kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu anaweza kuyakamata majira ya mtu, saa ya mtu, wakati wa mtu, kipindi cha mtu. Kwa nini hapa duniani tunaishi kwa zamu? Si ndio watumishi wa Bwana? Tunaishi kwa nini? Kwa zamu. Wote hatujazaliwa hapa siku moja. Kila mtu alikuja kwa zamu yake, kwa saa yake na kwa kipindi chake. Amen. Na sasa kila mtu ana wakati wake wa kubariki. Unafika unasema sasa mambo yanaanza kukaa sawa. Unakuwa wewe heri ya jana. Heri ya jana. Yaani leo una maumivu, unategemea kesho maumivu yatapungua. Unashangaa kesho yanaongezeka mara mbili zaidi. Unasema nilitegemea ikifika leo nitapumzika kidogo, yatatulia kidogo, lakini hayatulii. Hayatulii kwa sababu ule wakati wako, ule kipindi vyako vimekamatwa. Angalia hapa.
Kwenye kitabu cha Ayubu, kwenye kitabu cha Ayubu, nataka nikuonyeshe kitu cha muhimu sana kwenye kitabu cha Ayubu. Nikuonyeshe kitu anachosema mtumishi wa Mungu Ayubu, ile sura ya 7 na mstari wa kwanza. Ayubu ile sura ya 7 na mstari wa kwanza. Je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Umeona? Je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi, na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Mmeona hilo andiko wote? Angalia, anasema siku kwanza, anasema je, mtu hana wakati. So mtu siku zake ni za vita siku zote. Amen. Kuna wakati wa kupigana vita, uvishinde vita. Ukishashinda vita upate ushindi, upate baraka za ushindi wa vile vita. Na anasema hivi, siku za mwanadamu je, sio kama za mwajiriwa ambaye anatakiwa afanye kazi na baada ya kazi apate mshahara, anatakiwa afanye kazi, baada ya kazi aone matunda, anatakiwa afanye biashara, baada ya ile biashara aone matunda ya kitu alichokifanyia kazi. Amen. Lakini sasa unajikuta ya kwamba unafanya kazi au unapata kitu au unapata jambo, lakini wewe haufiki kwenye wakati wa kupata au wa kulipwa au wa kufanikiwa. Ule wakati wa kufanikiwa, ule wakati wa kutoka, ule wakati wa kushinda haufiki. Haufiki kwa sababu wako wachawi, wako waganga, wako washirikina, wamekamata siku zako, wamekamata saa yako, wamekamata vipindi vyako, wamekamata zamu yako. Na kwa sababu wamekamata zamu yako, unajikuta wewe umezuiliwa mahala fulani, umeshikiliwa mahala fulani, umekamatiwa mahala fulani. Lakini nasema leo na uwasha moto wa damu ya mwana kondoo. Yeyote aliyefungiwa kwenye mateso, yeyote aliyefungiwa kwenye tabu, yeyote aliyefungiwa kwenye shida, leo moto wa Mungu wake, moto wa Mungu wake na utoke kwenye nyumba ya mateso kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Unaposoma Biblia, wana wa Israeli kuna siku ya kwenda Misri, si ndio? Kuna siku walienda wapi? Lakini hawakufia Misri. Si walitoka na maisha yao yakakaa vizuri na wakafika Kanaani. Kwa hiyo unaposoma Biblia unaona wanaenda wanakaa Misri, lakini hawakuishi maisha yote kwenye mateso ya Misri. Walifika mahala kitabu cha Kutoka kikaanza kuandikwa, na kitabu kile kilipoandikwa Mungu akamleta Musa. Musa aliletwa ili awe sababu, ili awe chanzo cha wao kutoka. Wewe mbona kitabu chako cha Kutoka hakiandikwi? Mbona kitabu chako cha Kutoka kwenye mateso ya ndoa, kwenye shida, kwenye balaa, kwenye mikosi hakitoki? Ni kwa sababu wapo wanaozuia. Amen. Wapo wanaozuia. Na ukijifunza vizuri kwenye kitabu cha Kutoka utaona hivi, kitabu cha Kutoka kilipokaribia aliinuka mfalme asiyemjua Yusufu, aliinuka mfalme asiyemjua Mungu wa Yusufu, aliinuka mfalme asiyejua sababu ya wana wa Israeli kuwepo Misri. Na mfalme huyu akaanza kuwatesa, akaanza kuwaonea. Ni kwa nini anawaonea? Anaiona saa. Na mimi nasema hivi, hiyo vita walioileta wameiona saa yako, wameuona wakati wako, wameuona ushindi wako. Wao wanajaribu kuzuia, lakini nasema leo mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana. Mungu amenyosha mkono wake leo, amekuleta hapa ili akutoe kwenye mateso hayo kwa jina la Yesu. Amen. Kwa nini uko hapa? Niko hapa maana Mungu ameiona ni saa yangu ya kutoka, ni saa yangu ya kufunguliwa, ni saa yangu nitoke kwenye shida hii, ni saa yangu nitoke kwenye dhiki hii, ni saa yangu nitoke kwenye mateso haya. Wapo washirika wengi wa Ufalme Uzima Moshi, lakini leo hawajaja ibadani kwa sababu moja au nyingine. Wapo washirika hapo ambao leo sio washirika wa kanisa hili, lakini uko hapa, uko hapa maana kwenye darubini ya Mungu alikuona wewe, akaona uwezo wako, akaiona shida yako, Akasema ni saa ya kutoka, akakuleta mahala hapa. Amen. Nisikie neno hili. Mungu akamtokea Musa jangwani, akamwambia Musa, Mungu akamwambia Musa, Musa, nimeona mateso ya watu wangu Misri. So wameniambia, ila mimi nimeyaona, mimi nimeshuka ili watoke. Na mimi nasema leo Mungu ameshuka kwako, ameshuka kwenye ndoa yako, ameshuka kwenye afya yako, ameshuka kwenye mateso yako ili akutoe. Hauko hapa kwa sababu ni bahati mbaya. Hauko hapa kwa sababu umekosa mahala pa kusali. Hauko hapa kwa sababu hapa ni ibadani kwako. Uko hapa kwa sababu saa yako, saa yako, saa yako ya kutoka kwenye mateso yako imefika. Amen. Inawezekana unasema hapana mchungaji, nilipanga tangu wiki iliyopita. Nisikilize hivi, Biblia inasema hivi, mawazo ya mwanadamu, yani mawazo ya moyo ya mwanadamu, yani mawazo ni ya mwanadamu, ila jawabu analitoa nani? Mungu. Amen. Mungu akisema uwe mahala unakuwa. Mungu akipanga uwe hapa unakuwa. Na akapanga leo nifundishe hiki, sio kwamba nimepigiwa simu na mtu hubiri ni saa ya kutoka. Yeye Baba wa mbinguni anasema hivi, ongea na wanangu, ongea nao, maana saa yao ya kufunguliwa imefika. Amen. Leo ongea na tatizo lako, liambie saa ya kutoka humu imefika, saa ya kuniachia imefika, saa ya ugonjwa huu kutoka imefika, saa ya mateso haya kuniachia imefika, saa ya wewe upate kazi imefika, saa ya wewe utabasamu imefika, saa ya wewe na wewe uite mama imefika, saa ya wewe uite baba imefika, maana anga limeshafunguka na anga limefunguka kwa ajili ya Mungu atende kwenye maisha yako. Majeshi, majeshi. Ninasoma Biblia vizuri sana. Siku moja Ibrahimu amekaa kwenye chini ya mti wa Mamre. Alivyokuwa amekaa, Ibrahimu akaona watu watatu wanatembea. Ibrahimu akawakimbilia, akaambia karibuni nyumbani kwangu. Ibrahimu hakupanga kukaa pale, yeye alijisikia tu, hebu nipumzike chini ya mti. Akapumzika. Kumbe kwenye mti, chini ya mti pale Mungu anapita siku hiyo. Na ndio maana wewe huko hapa ni Mungu leo anapita hapa. Leo yuko Mungu anapita hapa, na leo atakupa haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako leo Mungu anapita hapa, na leo Mungu anapita kwangu, anapita kwenye maisha yangu, anapita kwenye ndoa yangu, anapita kwenye kazi yangu, anapita kwangu kwa jina la Yesu. Nisikilize, Ibrahimu katika shughuli zake tu akahisi leo nipumzike kwenye kivuli cha mti huu hapa na kiangaza. Leo mti kivuli chako kizuri nakipenda leo. Ghafla amekaa pale, anaona watu watatu wanapita. Tena moyo unamwambia Ibrahimu, wakimbilie wale, wakaribishe nyumbani mkale wote. Anawakimbilia, anawakaribisha, anawanawisha miguu, anawasaidia. Alafu baadaye anamwambia jamani, saa yenu ya kuondoka sasa. Anamwambia Ibrahimu, hebu tutafutie mkeo aliko kwanza, hebu mlete hapa. Ibrahimu anasema mke wangu tena wa nini? Anamwambia mlete mkeo. Ibrahimu anauliza tena, mke wangu mnamhitaji wa nini? Akasema majira kama haya mwakani. Hebu sikia neno hili, majira kama haya mwakani. Ibrahimu akashtuka. Namaanisha nini? Anamwambia tusikilize Ibrahimu, majira kama haya mwakani. Sema watu mbona waajabu, nimewaokota huko barabarani tena wameanza kuchanganyikiwa. Wanamwambia Ibrahimu, tusikilize vizuri, majira kama haya mwakani, mwana mkeo Sara, mkeo Sara atanyonyesha, atakuwa na mtoto, yaani tarehe kama ya leo. Ibrahimu akauliza kivipi? Amen. Ibrahimu akauliza kivipi? Wale wajamaa wakabidi wajifungue kwa Ibrahimu, wakamwambia sisi sio watu, sisi ni malaika wa Bwana, tumetumwa na Bwana, sisi ni malaika wa Bwana, tumekuja na Bwana. Nikwambie siri, usiwe Jua Mungu huwa anafanya appointment kukutana na watu wake. Na nisikia Mungu tunayemtumikia sio Mungu wa kukaa peke yake, huwa anapenda kukaa na wanadamu, na ndio maana kuna jina zaita Immanueli. Maana yake ni nini? Mungu pamoja nasi. Yaani kuna muda Mungu anasema nataka niwe Immanueli kwa yule mama wa Kibosho, kwa yule mama wa mahala fulani. Akitaka kuwa hivyo anakuja kama mtu kabisa, anatembea kama mtu kabisa, anaongea kama mtu kabisa. Amen. Kuna mama hapa alitoa ushuhuda Jumapili akasema hivi, nilikuwa nimekaa nyumbani namwangalia mkwe wangu anapata mateso, anaumwa, hana shida, nikaanza kujiuliza hivi, Mungu upo? Upo? Wakati anajiuliza hivyo, akashangaa watu wanaingia nyumbani kwake, wanamwambia mama, Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kujiuliza, huyu mama anajaribu kuangalia mateso ya maumivu ya mwanaye, alafu watu wanaingia wanamwambia mama, Bwana Yesu asifiwe. Sema vipi tena? Anamwambia mama, sisi tunahubiri injili mtaani. Mama akasema asanteni, nina mgonjwa ndani. Nina nini? Nina mgonjwa ndani. Yeye hajawapigia simu, piteni kwangu, ila Baba wa mbinguni alishaweka appointment. Amen. Raha ya wokovu ni kwamba Mungu anakuwekea appointment yako. Na leo uko kwenye appointment. Leo umekuja kwenye appointment. Umekuja kwenye saa ya kukutana na Bwana. Ule mara ambako Mungu alitengeneza ili mkutane, ndio hapa. Leo ni unakutana na Mungu live, na unatoka kwenye mateso yako, unatoka kwenye shida yako, unatoka kwenye matatizo, shida, balaa na mikosi. Amen. Ukisoma kitabu kile cha Isaya 42 na mstari wa 22, Isaya 42 na mstari wa 22 inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamepitwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Haya ni maisha ya mwanadamu kamili. Amen. Ukimpata mtu mmoja kama tuliokaa hapa, ukaniambia hebu nielezee maisha yako, hataanza kukuambia mimi nafurahia na kunena hapa ninapata tabasamu. Ni wachache kati ya wote tulioko hapa, pengine atasimama mmoja. Na huyo akisimama ujue anakaa kwa mama na baba. Umeelewa eh? Anakaa kwa nani? Ila kama kuna aliyepanga chumba akiinuka hapa ataweza kuambia baba, nina mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba. Hata unapoona nimekuja asubuhi tumetibuana na nikatibuana naye na nina Biblia yangu mkononi na nikaja kanisani, lakini moyoni amejaa. Unaanza kumuuliza, na maana wewe shida yako ni mama mwenye nyumba. Baba, sijakwambia ya kwetu, ya baba na mama na ndugu zangu tuliozaliwa pamoja. Tuna kaka yetu ni mlevi. Huyu kaka mara amekamatwa kwenda kutoa polisi, mara ameng'oa na bodaboda kwenda kumsaidia kutibu. Anakaa vizuri, linaibuka hivi. Namwambia kwa hiyo shida yako wewe ni mama mwenye nyumba na familia yenu. Akamwambia baba, bado sina kazi. Sina kazi, sina kazi. Namwambia okay, leo nitakuombea upate kazi, nitakuombea familia yenu ikae vizuri, nitakuombea mama mwenye nyumba aache kusumbua. Kwa hiyo sasa piga. Akamwambia baba, bado. Unamuuliza nini? Nikilala usiku. Unaanza tena ishi hapa ya nini? Ya kulala usiku. Namuuliza ehe, usiku nikilala kuna manyoka yanakuja. Kwa hiyo tena manyoka yanakujaga usiku. Baba, yanakujaga na usiku wa leo amening'ata kidole. Okay. Na pale waliponing'ata mpaka sasa nasikia maumivu. Napoongea na wewe nasikia panapanda, panashuka. Kwa hiyo naanza okay, kwa hiyo shida yako wewe ni mama mwenye nyumba, shida ya pili kwenye familia yenu, shida ya tatu ndoa. Kwa hiyo hizi nazipiga zote mara moja. Naambia baba, subiri. Subiri, subiri, subiri. Namuuliza nini tena? Sijaolewa. Kwa hiyo unakuta ya kwamba huyu mwanadamu amesokotwa kama mkeka. Yale na mateso kama Nini? Ile kamba ya mkeka huwa inapanda, inashuka, inaingia, inarudi hivi, inasogea hivi, inakaa sawa. Na ndio maana leo lazima Mungu akutoe hapo ulipo. Lazima Mungu afanye jambo. Nasema leo lazima Mungu akusikie, akutoe hapo ulipo, afungue milango ya baraka ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ukiangalia maisha ya mwanadamu ni maisha ya vifungo, ni maisha ya mateso, ni maisha ya dhiki. Lakini Mungu kule mbinguni huwa anakaa, anasema hivi, sasa ni wakati wa Elisia kufunguliwa. Huyu Elisia yuko wapi? Amekaa mtaa gani? Anaishi sehemu gani? Yule anakaa Kibololoni. Anasema haya, hapo Kibololoni anasali wapi? Anasema huyu haendani kanisani. Haya, hebu watume watu wangu wakamshuhudie, wampeleke kanisani, mimi na yeye tukutane. Mwambie mwenzako, Mungu hutengeneza appointment bila mimi kujua, bila mimi kufahamu, bila mimi kulijua hilo. Na ndio maana hata ukisoma kwenye Biblia utakutana na mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo baada ya baba yake kufa, mama yake akamwambia kimbia, nenda kwa mjomba wako Laban, kwa sababu huyu kaka yako atakumaliza, umemwibia baraka yake, kwa hiyo kimbia. Kwa hiyo Yakobo akaanza safari ya kukimbia kwenda kwa Laban. Akiwa njiani akafika mahala akasema nilale kidogo, nijipumzishe kidogo. Alipolala akaona malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Akashtuka kwenye usingizi wake baada ya kusikia maneno Mungu anamwambia niko pamoja na wewe. Akashtuka akasema, kumbe Mungu yuko hapa, wala mimi sikujua. Kumbe Mungu hufanya appointment kukutana na watu wake. Amen. Na ndio maana ondoa jambo hili ya kwamba niko hapa kwa bahati mbaya, niko hapa kwa sababu ndio kanisa langu la kusali. Hauko hapa kwa sababu ndio kanisa lako la kusali. Hata mimi nayehubiri hapa siko hapa kwa sababu hapa ndio nyumbani kwangu. Hapa sio pa kwanza mimi kuhubiri, nilitakiwa kuhubiri mahala pengine. Inawezekana kama sio Mungu leo nisinge kuwepo hapa, ningekuwa mahala fulani pengine, lakini Mungu akanileta, akaniweka hapa, akasababisha kajambo fulani mimi niwepo hapa. Kwa nini? Ili aseme na wewe, ili akutoe kwenye dhiki ulionayo, ili akutoe kwenye shida ulionayo. Mwambie jirani yako, hii ni saa ya mimi kufunguliwa. Mwambie tena, hii ni saa ya mimi kufunguliwa. Na hapa nilipokaa, nimekaa kwenye appointment ya Mungu. Nimekuja kwenye appointment ya Mungu. Mungu aliniambia tukutane hapa. Sikujua kila natoka nyumbani kama tutakutana. Nilijua naenda ibadani. Kumbe mbingu imeshaandaa mahali pa kukutania na Mungu. Amen. Mwambie cha pili. Mwambie jirani cha pili. Mungu alipanga tukae jirani na wewe. Unaona sasa? Kwa hiyo mimi na wewe na yaani wewe kukaa jirani na mimi pia ni mpango wa nani? Mungu mwenyewe alipanga tukae jirani na wewe ili tutani, ili mimi nielewe somo vizuri, nikae jirani na nani? Na wewe hapa jirani. Amen. Kwa hiyo sasa unaanza kuelewa ya kwamba Mungu husababisha jambo ili Mungu akutane na mtu. Majeshi, majeshi. Ukisoma kwenye Biblia kuna story nyingi kwenye Biblia. Sawa eh? Unajua watu wengi wanasema mchungaji anaongea, mbona anaongea tu? Anaongea appointment. Mimi sijawahi kuona hii ni mambo ya kufikirika hii. Nisikilize. Amen. Kuna mtu anaitwa Yusufu. Anaitwa nani? Yusufu yuko kwa baba yake na mama yake. Yusufu huyu anachunga kondoo na kaka zake. Lakini kila akikaa pale hawaelewi kaka zake. Anashindwa kuelewa. Baadaye akilala Yusufu anaota ndoto. Yusufu ni wa pili kutokea mwisho. Maana yake kwake yeye, baada yake yeye yuko nani? Yuko nani? Yuko nani? Benjamini. Baada ya Benjamini ni Yusufu, ambao ni watoto wa mwisho kuzaliwa. Yusufu huyu akilala Anaota kaka zake wanainama. Lakini sasa anajiuliza hivi, yule kaka yangu ni Ruben, mimi na yeye tumepishana pengine miaka 20 au 30, lakini akila anaona wanamuinamia. Anajiuliza, hawa wataniinamiaje? Mbona mimi ni mdogo kwao? Amen. Akiwaambia kaka zake hiyo ndoto anakasirika. Baadaye akaota siku nyingine jua na mwezi vinamuinamia. Hakuelewa maana ile ndoto. Akamfuata baba yake. Akamwambia, baba, leo nimeota jua na mwezi. Sasa jua sijui inakuwa na miguu. Nikifika mbinguni nitamuuliza Yusufu, hili jua lilisujudije? Na mwezi ulipigaje magoti? Na nyota hii, yaani nyota huwa inainamaje? Hawa tuijui nyota. Yusufu aliona nyota inainama. Na nyota zile zilikuwa 12. Yusufu huyu akaenda kumwambia baba yake tena. Baba yake akamwambia, nikwambie kitu. Jua ni mimi. Mwezi ni mama yako. Alafu zile nyota 12 kaka zako. Yusufu, unataka kuleta taabu kwenye familia. Umeelewa? Yusufu akashangaa tena, nimeleta ugomvi na baba. Yusufu hajakaa sawa, anauzwa. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Kumbe kuuzwa kule ni movie ya mbinguni. Mwambie mwenzako movie ya mbinguni ikaanza. Yaani movie ya mbinguni inaanza na yeye kufanyaje? Kuuzwa. Anaondoka huko analia, Biblia inasema yeye twende hivyo hivyo. Endelea hivyo hivyo. Wa hivyo hivyo. Anafika anajikuta yuko Misri. Hajakaa sawa, akapigwa bei. Kule kupigwa bei sio mpango wa Yusufu, sio mawazo ya Yusufu. Anga linapanga, movie inaendelea. Maana mwenzako, movie inaendelea. Hajakaa sawa, ukatokea ugomvi kati yake yeye na mke wa bosi wake. Hajakaa sawa, yuko gerezani. Mwambie bado movie inaendelea. Na yote hii steering wa movie yuko wapi? Yuko angani. Umeelewa mtumishi wa Bwana? Yuko wapi? Angani. Yuko akajikuta gerezani. Akaanza kutembea kwenye gereza. Akikaa gerezani anawaza, hivi zile ndoto zilikuwa za kichawi, za kishirikina au za kuzimu? Bado movie inaendelea. Siku moja akiwa gerezani amekaa na majamaa wawili, mwokaji na mnyweshaji, na wakaota ndoto. Movie ikaendelea. Amen. Writer wa movie yuko angani. Yuko anacheza movie yake, anaongoza movie yake akiwa wapi? Direct, ametulia. Anasema time for mwokaji and mnyweshaji to dream. Wakaota majamaa. Sasa Yusufu hajui kama majamaa yameota. Anaamka asubuhi anamkuta mwokaji amekaa kwenye kona yake na mnyweshaji amekaa kwenye kona yake. Anawasalimia, hawaitiki. Movie ikaendelea. Yaani movie ikaendelea kipande, yaani siku hiyo ikaamka na mwokaji na mnyweshaji wote wamekaa kwenye kona zao. Baadaye Yusufu akaona nibomoe ukimya huu. Akamfuata mnyweshaji. Why? Yaani why are you kimya today? Yule mnyweshaji akamwambia, ni ndoto baba, ni ndoto. Yusufu ikabidi ili jamaa amwagike. Yusufu akaanza kumsimulia naye maisha yake ya kuotaota. Umeelewa? Hata mimi hapa ndugu yangu nishai kuota. Na ndoto zile zimenifadhaisha mpaka leo. Akampa story mbili tatu ya ndoto zake. Hebu nielezee ya kwako. Kaambia sasa bwana, mimi nimeota. Na nilivyoota mimi nikaona nimebeba libakuli langu la juisi. Napeleka. Nikashangaa kwenye ile bakuli mfalme akanyoosha mkono, akanywa, akarudisha glasi. Kaambia okay, hiyo ndio ndoto yako. Eh, hiyo ya kwangu. Kaambia kwa hiyo issue ya leo ni ndoto. Sasa baadaye nitakuja kupa tafsiri.
Akaenda kwa mwokaji. Sasa mwenzangu vipi? Kaambia ndugu yangu, na mimi nimeota. Inawezekana mnyweshaji wakati anamuelezea mnyweshaji, kumbe mwokaji naye anasikia nini? Jamaa anaelezea ndoto. Naye akampata akamwambia, ndugu yangu, na mimi ni kama ya yule. Ila ya kwangu bwana, nimeota na mimi nimebeba mkate. Lakini mkate wangu kunguru kala. Ya kwangu sio Farao alichukua, ile ni kunguru. Sasa Yusufu akaangalia huku, akaangalia kule, mwokaji, mnyweshaji. Kaambia wewe mnyweshaji, baada ya siku ya tatu narudishwa kazini. Makofi, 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 makofi. Kwa narudi. Sasa mwokaji naye akasema okay, ni wakati wa nini? Wakurudi. Naye akaanza kuchekelea. Ah, tutakutana tena kwenye kasri bwana. Tutakuwa tunatembea tunasalimiana. Yusufu akamwambia baada ya kwako. Akamwambia kwako ndugu yangu sio mzuri. Wewe baada ya siku tatu unanyongwa. Unakufa yani wewe. Sijategemea sura ya mtumishi wa Bwana mwokaji ilikuwaje. Sijui ilikuwaje siku hiyo. Na kweli ikatokea kama alivyosema nani? Yusufu. Kipande ninachokipenda kuliko chote ni pale Biblia inaposema Yusufu akamwambia mnyweshaji, nikumbuke ukifika kwa Farao nisemee. Kwa ina maana Yusufu alimiminia moyo wake yote, nimefungwa kwa kusingiziwa. Cha kwanza niliuzwa na kaka zangu kule nyumbani, wanajua wameshakula matanga yangu na 40 wameshamaliza, ila mimi niliuzwa, sijafa. Kaka zangu wakanileta huku kimakosa. Naomba ukifika kwa Farao niongelee kwa Farao, Farao nitoe. Si ndio? Eh?
Sawa.
Biblia inanifurahisha tena, inaendelea mbele sana, inasema mnyweshaji hakumkumbuka. Yaani movie inaendelea. Mnyweshaji akasahau. Nasikia mtumishi wa Bwana, mnyweshaji akafanya nini? Akasahau. Mnyweshaji anasahau. Kwa nini? Mnyweshaji sio director wa hiyo movie. Anaye direct hiyo movie, anayejua the next scene au tukifuatacho kwenye story ya Yusufu, anakaa mbinguni. Amen. Yusufu akaenda kukaa gerezani. Kakaa gerezani. Kakaa gerezani. Siku moja Farao akaota. Kitu yani kikaendelea nini? Sijajua ni part 10 au ni part 4 au ni movie ya Kindi isiyoisha hii. Sijajua ni kitu gani kinaendelea. Yaani hajakaa sawa. Mnyweshaji anasikia mfalme anatafuta mtafsiri ya ndoto. Mnyweshaji akamwambia, baba, kuna chombo gerezani. Kiko wapi? Ila kwenye kutafsiri ndoto balaa. Hatari. Hatari. Na ndoto yako hii ataipiga sawa sawa. Mfalme akasema niitieni Yusufu. Hebu sema niitieni Yusufu. Sasa movie ikaanza kunoga. Yusufu asubuhi na mapema anasikia majamaa wanamwambia kaoge, tafuteni suti upige, maana leo naingia ikulu. Nami nasema leo, nami naongea na mtu leo, umekuja mahala hapa umekata tamaa, umekuja mahala hapa unatumaini, umekuja mahala hapa umevunjika moyo, umekuja mahala hapa unasema sijui Jumatatu inaenda kuanzaje, au sijui nikitoka kanisani itakuwaje. Nisikilize, unakutana na Mungu leo, unakutana na Mungu leo, unakutana na Mungu leo, na Mungu anafanya jambo jipya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Yaani appointment ya leo inaondoa maumivu yote, inaondoa mateso yote, inaondoa dhiki zote. Kwenye historia, Yusufu ndiye mahabusu pekee aliyelala gerezani akaamkia ikulu. Yaani usiku alikuwa na ndoto ya gereza, asubuhi anakula mkate, siagi, baga na wapi? Ikulu. Nami nasema leo Mungu akutane na wewe leo. Leo yale maisha ya mateso kwenye hilo gereza la kichawi, kwenye hilo gereza la kuzimu, kwenye hilo gereza la afya waliokuweka, leo mjumbe wa Mungu afike kwako. Leo mjumbe wa Mungu aingie kwako. Leo mjumbe wa Mungu ayaguse Jeshi kwa jeshi. Na ndio maana ukisoma story ya Daudi mwana wa Yese inanifurahisha sana. Kipindi pale ambapo Sauli hasikii, Sauli haambiliki, Sauli hakai sawa, Sauli ameinua mabega. Mungu akamwambia Samueli, hata lini utalia kwa ajili ya hili jamaa? Nimelikataa. Sasa Samueli akamuuliza, sasa mfalme utamtoa wapi tena mwingine? Akamwambia, it's not your business. Sio kazi yako. Umeelewa? Sasa Samueli anahangaika hangaika pale, Mungu anamwambia nenda kwa Yese. Nenda kwa nani? Nina chombo changu pale. Nimekiweka kwa saa na wakati kama huu. Nina mtu anayeupendezesha moyo wangu. Safari ikaanza. Samueli anaingia kwa nani? Kwa Yese. Anamwambia Yese, lete watoto. Yese analeta watoto. Samueli anacheki, anaona matoto yameenda hewani. Matoto ni mapana. Matoto yote ni majemedari wa jeshi la Sauli. Akapiga makofi kwanza kuiangalia mbingu, wewe noma. Kwa majitu nayoyaona hapa, wewe nini? Wewe noma, umechagua. Sasa Samueli akaanza kuwacheki mmoja mmoja na chupa yake mkononi. Ili ni ipi ni mimini. Alipocheki shamba, sema masiwa Bwana huyu kabisa. Alivyo mrefu, alivyo safi, alivyonyoka, alivyopiga upanga, yuko anataka mimi naomba wewe, sio huyo. It's not that one. Samuel akashtuka. Akasema mbona wote sio? Akamwambia sio hao. Samuel ikabidi arudi kwa Yese. Akamwambia Yese, watoto wako wote yuko hapa au kuna wa nje ambao unamuogopa kumleta? Akamwambia hapana, yupo mmoja. Lakini haka kamoja kako kichakani. Hakajaletwa hapa. Kenye hakajakomaa. Kenye hakaeleweki. Kenye hatukafahamu vizuri. Na tunaona tukikaleta hapa, kanaweza karibu sherehe ya watu. Maana nikakorofi huwa kanapiga muziki saa yote. Unaweza kukaa hivi kasikia kakaanza kufanya titititi. Unamwambia mgeni yuko hapa. Unamwambia kashapiga kinanda chake. Akamwambia hatutakaa. Mwambie mwenzako hatutakaa mpaka afike mahala hapa. Na mbingu leo imesimama ni mpaka wewe ufunguliwe. Mbingu leo imesimama ni mpaka wewe uwe huru. Mbingu leo imesimama ni mpaka maisha yako yawe sawa. Amen. Yaani Mungu leo amekaa pale mbinguni akawaambia malaika simameni, leo kuna kazi, maana saa ya kufunguliwa kwa yule mama ni leo. Amen. Akasema hatutakaa mpaka aletwe. Kwa hiyo gari likatolewa likaenda kumtafuta Daudi kwenye nyika. Daudi akabebwa mzombe mzombe kupelekwa kwenye kikao. Na ndio maana leo umebebwa kuleta hapa kwa sababu kuna appointment, kuna appointment, kuna appointment ya kwako na Mungu. Maana saa yako ya kutoka kwenye hilo giza, saa yako ya kutoka kwenye hiyo shida, saa yako ya kutoka kwenye hayo mateso imefika. Amen. Imefika. Mwambie mwenzako imefika. Imefika. Na nisikia mtumishi wa Bwana, imefika. Unaposoma Biblia utaona ma appointment mengi Mungu anayafanya ili kuokoa watu wake. Na ndio maana leo uko hapa kwa sababu ni saa yako ya kutoka. Ni saa yako. Kile kitabu cha kutoka kwenye dhiki, cha kutoka kwenye mateso kianze kusomwa, kianze kufunguliwa, kianze kuonekana. Maana Musa ameshaingia mjini ili akutoe kwenye mateso yako, ili akutoe kwenye dhiki yako. Mwambie Musa wangu alishatoka jangwani, tayari yuko Tanzania, anatembea mjini, ananitafuta ili anitoe. Saa yako ya kutoka imefika. Amen. Sasa ukishaelewa hivi, kuna part inayofuata. Part inayofuata kuna wanaozuia saa. Amen. Mwambie wenzako kuna wanaozuia saa yako isitokee. Cha kwanza. Cha pili, kuna wanaozuia usiingie kwenye saa yako. Amen. Napoongelea hapa namkumbuka sana.
Yule jamaa ambaye alikutana na Yesu Kristo amekaa kwenye birika la Siloamu kwa muda mrefu. Amen. Alipofika pale Yesu akamuuliza yule jamaa, unataka kuwa mzima? Yule jamaa akamwambia, yaani hai hilo usiulize. Shida hapa wapo wanaowahi kukuwahi. Yaani unajua hili birika linapotibuliwa kuna majamaa huwa wanawahi kuruka kabla mimi sijafika. Unajua shida nyingine hapa, sina mtu wa kunishika mkono ili aniweke birikani. Anamwambia ehe, akamwambia shida nyingine hapa, hapana utaratibu ya kwamba aliyekuja wa kwanza ndiye asaidiwe kwanza. Kuna mwingine amekaa tu dakika chache panatibuliwa anapona. Mimi nimekaa kwa siku nyingi, ndio tatizo langu. Yesu akamwambia, haijalishi umekaa siku ngapi, haijalishi wamekupita wangapi, leo ndio siku yako. Haijalishi ni Jumapili ngapi umeenda ibadani, haijalishi ni Jumapili ngapi umesikia neno hili, leo ndio siku yako, ndio siku yako, ndio siku yako. Livae hili, litembee hili, likamate hili, libebe kwa jina la Yesu. Leo ni siku yangu. Amen. Leo ni siku yangu. Majeshi, majeshi. Sasa yale majamaa, yule jamaa akamwambia, yaani mimi ningepata mtu au wewe kijana ama kukaa na mimi mwaka huu, yaani ukiona ninatibuka tu wewe nirushe napona. Yesu akamwambia, sio kurusha, yule anayetibuaga maji, yule anayetibuaga maji safari hii hajatakiwa kuyatibulia mbinguni, amekuja mwenyewe binafsi, amekuja mwenyewe binafsi kwenye maisha yako. Sasa jitwike godoro lako, nenda zako. Jamaa yule aliponyosha miguu yakaona inanyoka, akanyosha mikono inanyoka, akainuka, mambo yako sawa, miguu iko sawa, mwili uko sawa, kamata godoro, weka kichwani, anaanza kwenda. Yakaibuka majamaa. Wewe mwenzako, yakaibuka majamaa. Yakamuuliza, aliyekwambia bebe godoro nani? Mbona mkuniuliza aliyeniambia nilale kwenye godoro nani? Kwa nini wakati wa kubeba mnalalamika, wakati wa kulala hamkulalamika? Kwa hiyo elewa hivi, yale majamaa yakaanza kuumia, eti jamaa limebeba godoro linaenda nyumbani. Kwa nini wanalalamika? Kwa nini wanaumia? Kwa nini wanasononeka? Ni kwa sababu yale majamaa ndio yamepanga jamaa likae pale, liishi pale, liishie pale, liozee pale, lifie pale. Lakini Mungu akaamua kutengeneza appointment, akakutana naye kwenye birika pale, akamwambia beba godoro lako uende. Wale majamaa wanambanabana, wakabili jamaa akawaambia, sio mimi nimejiamulia mwenyewe kubeba godoro, kuna jamaa kaniambia beba godoro uende. Kwa hiyo mfuateni yeye, mkamuulize yeye. Nisikie nikwambie hivi, daktari wanaweza kuwa wamesema hautapona tena, hautakaa sawa tena. Nisikie hivi, yuko Mungu mwingine. Kata rufaa yako leo mbinguni kwa Baba. Leo kata rufaa, mwambie Baba leo wewe ndio useme jambo, wewe ndio utamke neno, wewe ndio ongee kitu, na Mungu akisema amesema, hayupo awezaye kugeuza. Amen. Kwa hiyo yale majamaa yanatokea, yanaanza kumuuliza aliyekuambia wewe ubebe godoro na kumbe unaanza kuelewa hivi, wapo wanaozuia saa yangu ya kupona, wapo wanaozuia saa yako ya ule wimbo ule anameremeta. Wapo wanaozuia. Yaani wapo waliokaa wanasema jamaa huyu, dada huyu hatavaa shela, na wamekunja sura. Wapo wanaolalamika wanasema mama huyu hataingia leba, hatapata mtoto, hatafanikiwa. Wapo wanaokaa ili wapindue saa, waambie leo naitaka saa yangu. Mwambie tena, naitaka saa yangu. Achia saa yangu, achia wakati wangu, achia kipindi changu, achia 2021 ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Unaposoma Biblia unakutana na mtu mmoja kwenye Biblia na ameandika kitabu chake kikubwa anaitwa Isaya.
Isaya kwenye ile sura ya 9 anasema ule mwaka aliyokufa mfalme Uzia na alimuona. Ina maana nini? Alipokuwepo Uzia ilikuwa siwezi kumwona Bwana kwa sababu alikuwa kauzibe kangu. Mwambie mwenzangu kuna viuzibe au kauzibe. Yaani majamaa ambayo kazi yao ni kuzuia, ni kuziba, ni kufunga ili wewe usimwone Bwana. Lakini dawa ya Uzia ni nini? Dawa ya Uzia ni nini? Na wewe mwambie, unayezuia saa yangu kifo kikupate, unayezuia wakati wangu kifo kikupate, unayezuia saa yangu ya uponyaji kifo kikupate, unayezuia saa yangu ya kulipa mshahara kifo kikupate, unayezuia saa yangu ya kusimama tena kifo kikupate. Sijasema mimi haya, imesema Biblia. Amen. Biblia imesema hivi, ule mwaka aliyokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana. Ni kwa nini imeandika ule mwaka aliyokufa mfalme Uzia? Kwa nini tuseme ule mwaka niliyokuwa naomba? Kwa nini tuseme ule mwaka nilipokuwa nafunga? Kwa nini tuseme ule mwaka nilipomwita Bwana? Inasema ule mwaka aliyokufa mfalme Uzia. Ina maana ya kwamba kila mtu ana Uzia wa maisha yake. Unapoona mwaka 2021 unaisha kimya kimya, hauna kitu, kuna uzio hujamshughulikia, kuna uzio hujampiga, kuna uzio hajapasuliwa, kuna uzio hajafyekwa. Na wewe kataa kuingia mwezi wa 9 na uzio wa maisha yako. Mwambie mwezi wa 9 au Jumatatu ya kesho siingii na uzio, siingii naye. Lazima uzia aondoke, achie maisha yangu, achie kazi yangu, achie saa yangu, achie siku zangu, achie mwezi wangu, achie mwaka wangu wa 2021. Lazima achie kwa jina la Yesu. Mwambie lazima achie kwa jina la Yesu. Mwambie tena, mwambie tena, toa sauti. Mwambie tena, nisikilize Uzia. Mwambie Uzia wa maisha yangu, kwa umbo lako, kwa sura yako, kwa jina lako, kwa ukoo wako, nasema leo kama nabii wa Bwana, kama mtumishi wa Bwana, kama askari wa Mungu aliye hai, achia, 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 achia maisha yangu, achia wiki yangu, achia siku yangu, achia saa yangu, achia mwezi wangu, achia mambo yangu. Nasema leo kila babu wa ukoo aliyekamata siku, aliyekamata saa, aliyekamata wakati, aliyekamata kipindi, aliyekamata siku, naamrisha anga litibuke, nchi itibuke, ardhi itibuke. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Kila mchawi aliyekamata tarehe yangu ya kuolewa au tarehe yangu ya kuoa au tarehe yangu ya kupata au tarehe yangu ya kufanikiwa, ninaamrisha leo anga, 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 anga liamuru afe kwa damu ya kondoo. Mwambie achie, anza kumwambia, anza kumwambia, anza kumwambia, anza kumwambia, anza kumwambia achie, anza kumwambia achie tarehe yako, achie mwezi wako, achie wiki yako, achie saa yako. Mwambie leo achia, leo achia, leo achia, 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 achia. Mwambie achie, mwambie achia.
Yatuna makapa na moto kwa jina la Yesu. Na mipango mitu ya makapa na uzio wa maisha, na uzio wa maisha, uzio wa maisha imeandikwa hapa, inamweka imatuna makapa wafanya pepo watumishi wa moto kwa jina la Yesu. Natembea na ufuata uzio wa maisha, uzio wa biashara, uzio wa huduma ya kapa na kamata panga natembea na msaka ili makapa hata ya kapa na kamata panga Bwana natembea uzia, Jirani, babu wa nyumba yatuna makapa na kufuata leo na mishale ya moto na panga za moto na mikuki ya moto. Uzia, uzia magonjwa, uzia mateso, uzia balaa, unapasua walibomeka elekeza kwa moto wa Bwana. Elia makapa, Elia matona makapa na shambulia leo kwa damu ya Yesu, na shambulia leo kwa damu ya Yesu. Unawapasua waliosimama wakafunga maisha, waliosimama wakafunga biashara, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, Bwana ni mtu wa vita, juma jina lake. Mimi nawapasua kwa nguvu za Bwana, kwa fimbo ya Bwana, kwa upanga wa Bwana, wachawi wote, waganga wote, nafanya vita kwenye ulimwengu huu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leo ninawapasua. Imeandikwa, mimi shoka la Bwana na silaha za Bwana za vita yatana makapa, natembea kama shoka la Bwana, na waseka seka, na wapasua, na wabomoa wachawi wote. Kapa kapa, mashetani, majoka, magonjwa, kukataliwa, kutengwa, unapasua imakapa kwa nguvu za Bwana, napeleka ngurumo, ngurumo za Bwana.
Mwambie ondoka, ondoka, ondoka. Mtu yeyote aliyezuia, mtu aliyezuia wakati wangu wa kulipwa, mtu aliyezuia wakati wangu wa kupata, mtu aliyezuia wakati wangu wa kupewa, leo moto wa Bwana uwake, moto wa Bwana uwake, moto wa Bwana uwake, moto wa damu ya Yesu Kristo. Leo nauwasha moto, nauwasha moto, nauwasha moto, nauwasha moto. Leo natibua birika, leo birika itibuke, leo birika itibuke, inatibua leo moto wa damu ya kondoo, moto wa Mungu aliye hai. Ninaagiza moto leo uanze kuwaka, moto sio wa kawaida, uanze kuwaka, moto wa damu ya kondoo uanze kuwaka kuanzia sasa, kuanzia sasa. Aliyezuia, washa moto, washa moto, washa.
Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Ewe jini uliyekaa ndani yangu, unawasha moto na kupasua yote na makapa kwa moto Bwana, nasambaza moto elia matonama, nachia moto, nachia moto elia pa ikapakapa na wapasua na wapoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imatona makapa, leo natoka, leo natoka, leo natoka kwenye mateso, kwenye balaa, kwenye magonjwa, kwenye laana. Unatoka, unatoka, kila kifungo napasua, imeandikwa ukipasua fungo zao unapasua, ewe kisukari, ewe kansa, ewe presha, ewe uza mapesa, unapasua yanda na makapa ukitolewa, ewe jini, jini mahaba, jini mahaba, umemzuia binti asiolewe, na washa moto watamezo yatuna makapa na washa moto, na watendwa, na watendwa watamezo yatuna makapa ewe makapa, kila vyakula ambavyo mlimlisha mkafunga maisha, biashara, uso, ndoa, unapasua watamezo, unapasua wakapa.
Nauwasha moto, nauwasha moto, nauwasha moto. Kila adui aliyekaa, kila adui aliyekamata, kila adui aliyefunga, toka chia, toka chia kwa damu ya Yesu. Mwambie achia, sema achia kwa damu ya Yesu. Kila aliyekaa kwenye maisha yangu, aliyezuia nisipate, aliyezuia nisifanikiwe, aliyezuia nisitoke, anayezuia nisifanikiwe, nisifanikiwe. Umekaa kwenye saa yangu ya kufanikiwa, umekaa kwenye saa yangu ya kupata, umekaa.
Achia saa yake, achia saa yake, achia saa yangu kwa damu ya Yesu. Nasema leo, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Achia saa yake. Rendo sapa, sema kwa damu ya Yesu, kila mchawi anayetumika kunifuatilia, kila mchawi anayetumika kunifunga leo, achia, achia kwa damu ya Yesu. Toka achia, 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 toka achia. Mwachie, mwachie, mwachie kuanzia sasa. Haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka kutoka ndani ya mwili, fanya haraka kuachia tumbo lake, fanya haraka kuachia mwili wake, fanya haraka kumwachia leo. Misingi yote ya uchawi, misingi yote ya uganga, misingi yote ya ushirikina, toka achia petusa pa. Sema kwa jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu, kila vifungo vya kishetani kwenye maisha yangu, kila vifungo vya mateso, kila vifungo vya laana, mtu yeyote aliyekamata majira yangu, saa yangu, wakati wangu, namwapisha leo, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Achia mikono, achia ufahamu, achia akili kwa damu ya Yesu. Na kuamuru leo, na kuamuru leo, niachie, niachie, niachie kwa damu ya Yesu. Mateso ya giza, mateso ya uchawi, mateso ya uganga, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aliyekamata saa yangu, aliyekamata wakati wangu, aliyekamata majira yangu, aliyekamata vipindi vyangu, namwapisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Ninapasua mchawi yeyote, shirikina yeyote aliyetumwa kwenye maisha yangu ili kunifunga, ili mimi ninase kwenye matope, ninase kwenye uchawi, ninase kwenye uganga, ninase kwenye ushirikina. Leo toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Leo niachie, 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 niachie. Acha maisha yangu, acha akili yangu, acha moyo wangu, acha mikono, acha mifupa, acha miguu, achia mwili kwa damu ya Yesu. Nasema leo, kila jini la maisha yangu, kila jini lililorushiwa ili mimi nikae kwenye taabu, kwenye vita, kwenye mateso, leo naliteketeza kwa damu ya Yesu, nalipasua kwa damu ya Yesu, naliangamiza kwa damu ya Yesu, nalibomoa misingi yote ya uchawi, misingi yote ya uganga, misingi yote ya mateso, mateso, mateso.
Ya uganga, mateso yote ya maisha yangu nasema leo yafutike. Ewe kitabu cha mateso, futika. Ewe kitabu cha maumivu, futika. Ewe kitabu cha magonjwa, futika. Ewe kitabu cha kulazwa, futika. Ewe kitabu cha vifungo, futika. Ewe kitabu cha mateso, futika, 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 futika kwa damu ya Yesu. Vitabu vyote vilivyoandikwa nikae kwenye mateso, nikae kwenye dhiki, nikae kwenye shida, toka njia, toka njia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mchawi yeyote, mganga yeyote, shirikina yeyote anayetumika ili kunifunga, anayetumika ili kunizuia, anayetumika ili kunitesa, anayetumika ili kunionea, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Niachie leo, niachie leo, niachie nikae kwenye dhiki, nikae kwenye balaa. Leo naigeuza, nageuza ule wakati wa mimi kucheka, ule wakati wa mimi kupata, na uita leo kwa damu ya Yesu. Naita njoo, saa yangu ije, saa yangu ya baraka, saa yangu ya fedha, saa yangu ya kazi, saa yangu njoo, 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 njoo.
Kwenye milima, kwenye mashamba, nasema njoo, nasema njoo, na uwasha moto kwenye migogoro yote na makapa. Saa ya amani, saa ya uzima, nasema njoo, nasema njoo, nasema njoo, yatunama, yatunama, nasema njoo, nasema njoo, mmeba uso wa biashara, uso wa ndoa, uso achia, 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 utamezo imeandikwa, kisha nikamwona yule malaika mwenye nguvu akaikamata lile jiwe akaitupa kwenye bahari. Malaika, ewe sasa yangu, wakamate, wakamate, peleka malaika, peleka malaika, kwenye bahari, usimnyanga, usimnya bahari, usimniache, kamata saa ya biashara, saa ya ndoa, saa ya huduma, saa ya uzao, yakapa upashe chokaze, makapa imatolaba, nasema njoo, nasema njoo, nasema njoo, watamezo nafanya vita, nafanya vita na wachawi wote, waganga wote, napeleka mvua ya mawe, mvua ya mawe, na wapasua, na wapasua, na wapasua, na wapasua, na wapasua, aliyozuia saa yangu nisiingie kwenye biashara, kwenye masomo, nisiingie kwenye ndoa, nisiingie kwenye uzao. Wewe, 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 kitagua familia, mtoe familia, watamezo imeandikwa, nitasimama, nitalia, nitatenda mabaya adui zako. Bwana, nachia huruma, inasema nimepasua miamba, napasua, napasua, amezuia awe ndani ya mwili, awe nje ya mwili, nazungusha upanga, upanga wa Bwana, mikono njoo, mikono njoo, mikono njoo, nasema njoo, nasema njoo, nasema njoo, atumia moyo wako, moyo njoo, njoo, napasua makaburi, napasua mapango, hayo mashimo ya wachawi walimwogopa Bwana, nafsi yako ataokoa, nafsi yako kusema nafsi yako yakuna makapa, nasema njoo, nasema njoo, ongea mashambani, maporini, kwenye.
Tengwa, kata, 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 kata hizo kamba, kata hizo kamba, imeandikwa na limona Bwana. Kamba za moto zimezunguka, kama Bwana anaisetia kamba ya moto, kamba ya moto, moto ya biashara, moto ndoa, moto tuma, naona pasua hizo kamba, achia yakapa ya moto hapa, achia, achia, achia kwa mamlaka tunafuta yakapa, achia, achia, achia akili. Anasema kwa kile mtoto wako alifaulu, kwa kile mtoto wako na akili, na akili, na akili. Imeandikwa wana wa Israeli, watu wenye akili wajue majira. Israeli wapaswe kutenda. Atumie akili yako mfanya biashara, akili ya watoto, na hii akili, akili yangu njoo, akili yangu njoo, akili yangu njoo, akili ya kumjua Bwana, akili ya kumjua Bwana, akili ya kumjua Bwana, akili ya kumjua Bwana. Imeandikwa wamjua Mungu wao watakuwa hodari tena mashujaa. Ewe mfalme nizuia, nisijue Bwana, ewe Bwana nizuia, nisijue Bwana, na kupasua leo, na kupomoa leo, na kuvunja leo kwa jina la Yesu. Haya sasa tunawanyonga, saa ya kunyonga, saa ya kunyonga, nyonga, nyonga, amezuia alipokufa Mesia, alimwona Bwana. Usia pipi, mchawi, shangazi mchawi, mjomba mchawi, nyonga, nyonga, yaka kapa, mkono wa Bwana sifupe, anaokoa kwa mkono wa Bwana unazungusha adui wa biashara, nyonga, nyonga, shapapa, yakapa, yamotorata, yabababababa, yabababababa, nawapasua, nyonga, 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 adui wa kazini anakuchongea kwa bosi, bosi akuchukie, anakuchongea mchumba kuache, nyonga, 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 omba tu hivyo, omba tu hivyo.
Nakata kamba za gereza la kichawi, nakata kamba za gereza la uganga, nakata kamba leo, lazima mwachie, mwachie toke, mwachie. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo iliyonikamata, kila misingi ya uganga iliyonikamata, walionifungia kwenye mashimo ya kichawi, walionihukumu, leo nayapiga hayo mashimo, ninayapasua ya uganga. Mashimo ya mateso ninayapasua kwa damu ya Yesu. Kila shimo walioniweka, shimo la magonjwa, shimo la kutokupata, leo nalipasua. Sema pasuka, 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 pasuka kwa jina la Yesu. Kila shimo la mateso yote yaliyoandikwa, magonjwa yote yaliyotumwa, kila jini aliyegeuka akawa ugonjwa, leo na kupasua. Pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya Yesu. Pasuka, achia ufahamu wangu, pasuka leo, achia akili yangu, achia kwa jina la Yesu. Leo, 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 sasa hivi naingia kwenye saa yangu ya kufunguliwa, kwenye saa yangu ya baraka. Anza kuingia kwenye saa yako, anza kusema naingia, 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 naingia. Anza kuingia, anza kuingia, anza, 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 anza kutamka, anza kutamka naingia, anza kutamka naingia. Hata kama kinywa hakitaki, wewe tamka kwa lazima, tamka kwa lazima. Naingia kwenye utajiri wangu, naingia kwenye ndoa yangu, naingia kwenye kazi yangu. Tamka kwa bidii, tamka kwa bidii, tamka kwa bidii, naingia, naingia, tamka, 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 tamka. Niambie mateso bye bye, mwambie dhiki bye bye, shida bye bye, kilio kwa heri. Agana naye, agana na huyo anayekutesa, agana naye kwa majina yake. Kama ni ukimwi, mwambie bye bye. Kama ni dhiki, mwambie bye bye. Kama ni migogoro, niambie bye bye. Mwambie kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Wewe mwambie endelea, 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 endelea kumwambia kwa heri, kwa Kwa heri ewe dhiki ya ndoa yangu, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Mwambie kwa heri, mwambie, mwambie, mwambie. Yandorabasakayama, mwambie kwa heri, kwa heri. Wote walionitesa, wote walionifunga, wote walionionea, nasema kwa heri, kwa heri leo, kwa heri. Wote mliofunga kesho yake leo, kwa heri leo. Nawafukuza, nawafukuza leo, fukuza, fukuza, toka, chia, toka, toka. Repasha pale, sema kwa jina la Yesu, kila aliyenifunga, kila aliyenitesa, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Maumivu kwa heri, mateso kwa heri, magonjwa kwa heri, dhiki kwa heri. Saa ya mateso imeondoka, imeondoka, imeondoka kwa jina la Yesu, imeondoka kwa damu ya Yesu, imeondoka kwa jina la Yesu Kristo, imeondoka, imeondoka. Mateso kwa heri, kwa heri, kwa heri. Majini kwa heri, wachawi kwa heri, dhiki kwa heri, balaa kwa heri, magumu kwa heri, uchawi kwa heri, mateso leo ninaamuru toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Saa ya kucheka njoo, njoo kwa jina la Yesu, amen. Hebu mshangilie Mungu tena. Hebu nisikie tena kelele ya ushindi ndani ya nyumba hii kwa damu ya mwanakondoo. Ametenda mema Yesu, ametenda mema. La Yesu Kristo, kama Mungu alivyosema ametenda mema, imekuwa kwenye maisha yako kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Hebu imba, ametenda mema Yesu, ametenda mema.
Ametenda mema Yesu, ametenda mema. Ametenda mema Yesu, ametenda mema. Ametenda mema Yesu, ametenda mema. Ametenda mema Yesu, ametenda mema.
Baba huyu hakika leo umetenda mema na huzuni imeondoka. Ni saa ya kucheka, ni saa ya kufurahi, ni saa ya kupata kwa jina la Yesu Kristo, amen. Hebu mshangilie Mungu tena kwa ushindi wa halisi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Lazima na wewe utoe ushuhuda mwaka huu, mwezi huu, mwezi ujao, lazima utoe ushuhuda, lazima utoe ushuhuda. Mwambie jirani yako, lazima nitoe ushuhuda, na wewe utanisindikiza. Mwambie jirani, sitanisindikiza kwenda kutoa ushuhuda, si ndio? Saa ya kutoa ushuhuda inakuja. Amen.